Jukumu letu ni kuendelea kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali, na hii ni Uhondo Online TV. Kama huja mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema uka subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Waziri wa Nishati Januari Makamba amefika mkoani Kigoma baada ya agizo la Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango kumwagiza Waziri wa Nishati hadi kufika Oktoba 15, 2021 awe amefika Kigoma ili kutatua kero ya kukatika katika kwa umeme mara kwa mara ambayo imedumu mkoani humo kwa zaidi ya miezi miwili. Dr. Mpango alitoa maagizo hayo baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi juu ya kukatika katika kwa umeme mkoani Kigoma Septemba 22 katika ufunguzi wa maonesho ya tatu ya shirika la viwanda vidogo SIDO 2021 ambayo kitaifa yalifanyika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Mara baada ya kufika, Waziri wa Nishati Januari Makamba ameweza kutoa kauli akisema, niko Kigoma na Kasulu na ndugu Chande MD TANESCO kama alivyoelekeza. Waziri wa Nishati Januari Makamba ameweza kutoa tamko mara baada ya kufika mkoani Kigoma. Amesema yuko Kigoma na Kasulu na ndugu Chande MD TANESCO kama alivyoelekeza Mheshimiwa Makamu wa Rais, wamemaliza tatizo. Kigoma ipo nje ya gridi, kwa hiyo TANESCO inatumia bilioni 3 kwa mwezi umeme wa dizeli kwa wateja 63,000 wanaolipa bilioni 1.5. Wanaleta gridi Kigoma mwakani. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.